Winifrida lilikuwa ni jina langu la pekee nililopewa na wazazi wangu, lakini mtaani walipenda kuniita kwa kifupi, yani Winnie. Tumezaliwa kwenye familia ya dhiki sana, mimi na kaka yangu wa pekee Wilbert. Familia yetu ilikuwa ya kumcha sana Mwenyezi Mungu na hatukuwa na imani yoyote ya kishirikina tangu nazaliwa hadi baba yangu alipofariki miaka 6 iliyopita. Baada ya kuondokewa na baba, tulibaki sisi na mama yetu pekee. Mimi na kaka tulikuwa tumemaliza shule, lakini hakuna aliyebahatika kufaulu na kuendelea na masomo. Kwa hiyo tulikuwa ni watu wa kushinda tu nyumbani, huku tukitafuta vibarua vidogo vidogo ili tuweze pata chakula. Kifupi, kaka alikuwa ni mpambanaji sana. Alikuwa hawezi kupata usingizi hadi ahakikishe kuwa mimi na mama tumekula. Siku moja majira ya saa 2 usiku, kaka alirudi nyumbani akiwa amechoka sana kutoka katika mihangaiko yake. Siku hiyo mama hakuwepo, alikuwa amesafiri kwenda kijijini kwao Njombe. Tulikuwa na kikao cha familia, yaani kulikuwa na kikao cha familia yao na ndugu zake wengine. Hodi, nilisikia kaka akigonga mlango. Upesi niliamka na kwenda kufungua. Pole na kazi kaka, niliongea na kumpokea mfuko mdogo aliokuwa ameushika mkononi. Asante mdogo wangu, nimekubebea na nyama choma ya kuku, najua unapenda sana, aliongea kaka na kutabasamu. Jamani, asante sana kaka yangu. Na mimi nilimpa wali mzuri wa njegere, tena unanukia huo. Niliongea kwa furaha sana huku na ufungua ule mfuko. Kaka alipita na kukaa kwenye kochi. Mimi pia nilisogea na kwenda kukaa karibu yake. Nilifungua ule mfuko na kutoa finyango moja ya nyama kisha kuonja. Hey, mdogo wangu, nayo mla hatari, mlafi hatari, ushaanza kula kabla hata hujapakua chakula, aliongea kaka na sote tulicheka. Niliinuka na kufungua hotpot ya chakula kisha kupakua wali, niliweka na njegere juu yake, kisha chukua vijiko viwili na kupeleka chakula mezani ili nikale na kaka. Wewe ni mdogo wangu, nina maongezi mazito sana na wewe. Ni maongezi ya muhimu ambayo yatatutoa kwenye dhiki hii, kutuingiza kwenye maisha mazuri. Naamini una hamu sana ya kuwa na maisha mazuri mdogo wangu, aliongea kaka na kunitazama. Nilishia hadi hamu ya kula na kubaki nikimtazama kaka kwa umakini sana. Kikweli nilikuwa na hamu sana ya kuwa na maisha mazuri kama majirani zetu wengine. Kaka, unamaanisha nini kusema hivyo? Niliuliza na kuzidi kumtazama kaka.
Mdogo wangu, utajiri wetu upo kwenye mikono yako. Wewe ndio wa kuamua tuwe matajiri au tuwe maskini. Maisha yetu yote yalizidi kuongea, alizidi kuongea kaka. Nilishusha pumzi huku nazidi kumtazama kaka bila kuongea chochote. Mdogo wangu, kuna jambo dogo sana tunatakiwa tulifanye mimi na wewe, na baada ya hapo maisha yetu yatabadilika kabisa. Kaka aliongea. Jambo gani tena kaka? Mimi nipo tayari kwa chochote kile, ili mradi tuwe na maisha mazuri. Naongea kwa upole huku nikiwa na shauku ya kutaka kujua kaka anataka kuongea nini. Mdogo wangu, leo baada ya shughuli zangu nilikwenda kwa rafiki yangu yule Agostino mwenye maduka Kariakoo. Tulishauriana mengi sana na baadaye alianza kunielekeza namna alipopata fedha zile alizo nazo. Aliendelea kuongea kaka. Jamani kaka, mimi nilizidi kuwa makini sana kumsikiliza kaka. Kaka alinitazama kwa makini huku akiendelea kuongea. Baada ya hapo, mimi na Agostino tulienda kwa mganga maeneo ya Kibaha. Yule mganga alinielekeza mengi sana kuhusu utajiri. Alinitajia masharti kadhaa, lakini alipendekeza sharti moja ambalo endapo tutaliridhia mimi na wewe, basi tutakuwa matajiri sana. Na kuomba mdogo wangu ulikubalie ombi hili, tuwe na maisha mazuri, na kuomba sana. Alimaliza kuongea na kushusha pumzi kisha kuinua kuelekea chumbani kwake. Mimi pia niliinuka na kumfuata chumbani kwake ili aweze kunielekeza ni jambo gani lifanyike ili tuwe maisha mazuri. Kaka, mbona umeondoka wakati hujamaliza mazungumzo? Niliongea na kwenda kukaa kitandani kwake karibu kabisa na alipokuwa amejilaza. Akiwa amejilaza kitandani, kaka aligeuka na kunitazama na kutazama ukuta kisha kuzungumza. Mdogo wangu, naomba nikwambie ukweli kuwa utajiri wetu upo ndani ya uchi wako. Aliongea kaka na kuinuka kukaa pale kitandani kisha kuniwekea mikono begani kwangu. Jamani, unamaanisha nini kaka? Nilimuuliza kwa kushangaa huku hofu imenijaa. Baada ya kuona kaka ameinuka na kunishika mabega, mdogo wangu, tunatakiwa tufanye mapenzi ili tupate utajiri. Najua hujawahi kuwa na mahusiano na bado upo bikra. Nimeagizwa nikutoe bikra na kitambaa chenye damu ya bikra yako nipeleke kwa yule mganga. Kaka aliongea na kunivuta bega ili niweze kujilaza pale kitandani kwake. Kaka alinivuta kwa sababu kaka alikuwa amenizidi nguvu kidogo. Nilijikuta nalegea na kujilaza kitandani. Upesi kaka aliingiza mkono kwenye mfuko wake wa suruali na kutoa kikopo fulani kilichokuwa na unga mweusi ndani yake. Kaka alipanda juu ya kifua changu na kunizuia ili nisiinuke. Jamani kaka, mimi sitaki kama utajiri wenyewe ndio unaopatikana kwa njia hiyo. Niliongea kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa hofu na woga mwingi sana. Kwa mara ya kwanza ndiyo niliona mashine ya kaka ikiwa imesimama sana ndani ya suruali alikuwa amevaa. Hadi sehemu ile ya suruali ilikuwa imevimba kutokana na ukubwa wa mashine ya kaka Wilbert. Nilijitahidi sana kumsukuma kaka kwa usiku ule, lakini nilishindwa. Kaka alichukua ule unga kunipaka usoni kwangu. Baada tu kupakwa ule unga, nilikuta nimelegea kabisa na sikuelewa tena nini kilichofanyika usiku ule hadi nilipokuja kuamka asubuhi. Nilijikuta nimechoka sana na sehemu zangu za siri zilikuwa zimevilia damu na kulikuwa kuna niuma kupita kiasi. Kiuno pia kilikuwa kinaniuma na nilikuwa kizito, utadhani nimebebeshwa mzigo wa kilo 20 kiunoni kwangu. Jamani kaka, umenifanya nini mimi? Niliongea huku machozi yanaanza kunitoka kama maji. Niliinuka huku najipangusa machozi na kushuka pale kitandani kwa kaka nilipokuwa nimelala. Hata shuka iliyokuwa imetandikwa kitandani sikuiona tena. Nadhani shuka ile ilikuwa imechafuka sana kwa damu. Ina maana kaka amepeleka kweli shuka kwa yenye damu yangu kwa huyo mganga wao? Nilijiuliza maswali mengi bila kuwa na jibu. Nilitembea kwa kuchechemea huku mkono wangu nikiwa nimejishika kiuno. Nilitoka chumbani kwa kaka na kuelekea sebuleni. Nilikuta chakula tulichokuwa tunakula jana kimebaki kama kilivyo, na nyama zile za kuku alizoniletea kaka jana zilikuwa vile vile mezani. Nilisogea na kuifunika ile nyama ya kuku kisha kupita na kwenda kukaa kwenye kochi huku machozi akiwa bado yananitoka. Nitazama pembeni yangu pale kwenye kochi na kuona kipande kidogo cha karatasi. Nilishika na kuona kuna maandishi marefu kidogo yameandikwa kwa kalamu ya wino. Nilisogeza karibu na kuanza kusoma. Mdogo wangu Winnie, naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea sana. Mungu wetu, nimemkosea sana. Mama yetu mzazi, sikuwa namna ingine tena zaidi ya kufanya hivyo. Maelezo haya, ufukara nimeuchoka. Naamini hata wewe umeuchoka pia. Tafadhali pangusa machozi yako na ufungue moyo wako kwa furaha, kwa sababu kuanzia leo maisha yetu yanakwenda kubadilika. Na kuomba ingia chumbani kwako kitandani, utakuta kuna fedha kama milioni 1 nimekuwekea pale. Chukua pesa zile ukafanye manunuzi hasa ya mahitaji yako kama nguo na simu vizuri ununue. Tafadhali sajili na line ya simu pia, na baada ya hapo unipigie simu mimi kaka yako kwa namba zangu hizi hapa. Sitorudi nyumbani kwa siku 2 hizi, kuna kazi naenda kuifanya kwa huyu mganga ili kukamilisha dawa zetu za mali. Lakini kama kutakuwa na matatizo lolote, naomba unipigie simu. Huo ulikuwa ni ujumbe ulioandikwa na kaka yangu